Kila mmoja ana ndoto ila kuna nyingi changamoto. Kutafuta mkwanja, mambo ya fedha sio kitoto, mambo mengi ka ujana, maji ya moto, ili zogo juu ya zogo, mastori ya ukuaji wa mkwanja, katayari ka kijanja, kutoka kila kona, kila kiwanja, sote tunakutana hapa, mikakati ya mabiznesi ndo hapa, zogo darasa, zogo elimu, zogo toboa. Zogo mchongo, We mama we, zogo mchongo, we baba we, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa. Zogo mchongo, we kaka we, zogo mchongo, we sister we, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa.
Kama unafungulia TV yako sasa hivi, kipindi hewani ni Zogo Mchongo na hii ni season 3. Sehemu pekee kabisa ambayo tunakupa zogo, lakini sio zogo la bure, linakuja na michongo kibao ya kifedha. So uende wapi? Hii ndo sehemu sahihi. Jina langu ni Adam Mbwana, lakini siko peke yangu kama ilivyo ada, lakini this time around nina mtu mwingine ambaye yeye ni malkia wa michongo, lakini yeye pia ni influencer. I'm sure umeshakutana naye kwenye social media so many times, na huyu anaitwa
Queen Masanja, malkia wa michongo kweli kweli, maana ukinipeleka kwenye wafanyabiashara utanikuta, ukinirudisha wajasiriamali nipo ndani na nje ya nchi, sanaa. Yes, Adam, malkia wa michongo niko hapa.
Okay, that's good.
Adam, hiki ni kituo ambacho unaweza kujipatia elimu bure kabisa, lakini pia elimu hii haihitaji ubao wala chaki, na utajipatia michongo mbalimbali ya jinsi ya kuitumia fedha yako na ikakunufaisha.
Okay, Queen, uko tayari kwa ajili ya zogo?
Bila shaka.
Okay, so naambiwa bwana, zogo letu leo linabeba ujumbe mahususi especially kwa vijana ambao mimi na wewe hapa tunavyoongea uzuri ni vijana.
Kabisa. Adam, unaweza kuniweka kwenye kundi la vijana kweli?
Ah, bado unalipa bwana Queen. Wewe siwe jigoo kabisa.
Acha.
Topic yetu leo inasemaje Queen?
Topic yetu ya leo kwa kweli kwanza ni ya moto. Maana kama unaiweka kwenye chungu basi itakuwa inatokota namna hii. Inasema ujana maji ya moto, na hivi ndivyo yanavyotokota maji ya moto.
Ujana ni nini? Okay, perfect. Basi ili kulianza zogo letu bila kupoteza wakati, Queen na watazamaji wanaotutazama sasa hivi, naomba tuwalete studioni wale wachokoza mada wetu wa leo.
Wa kwanza tunaye Neema Chamy ambaye yeye ni mbobezi katika masuala ya fedha, lakini pia ni mtoa maarifa ambaye kabisa amethibitishwa.
Na TBS atakuwa na vyeti.
Bana, huyu atakuwa na vyeti.
Okay, basi. Lakini pembeni yake leo ataongozana na Redemptus Caesar. Nimelitaja vizuri jina lake maana lazima uwe na ulimi wa Kihaya kuweza kulitaja Redemptus Caesar.
Wow.
Huyu ni mtangazaji maarufu kabisa, bila shaka unamjua, lakini ni kijana ambaye naye anaishi kwenye michongo. Sio michongo ile ya hivi na hivi, ni michongo iliyonyoka hivi.
Imenyoka.
So, ladies and gentlemen, kutokea nyumbani na sisi ambao tuko studio, naomba tunyanyuke, tupige makofi mengi sana kwa ajili ya wageni wetu wa leo, Neema na Redemptus. Karibuni sana, karibuni sana.
Karibuni, karibuni.
So, unaona hiyo walk of confidence.
Wow.
Leo michongo tunayo.
Karibu sana.
Karibu sana, karibu sana,
Neema, karibu.
Asante sana.
sana.
Siza, karibu.
Thank you.
Karibu sana.
Karibuni kituoni.
Kituo kimechangamka kweli kweli, si mchezo.
Kituo kimechangamka. Nakwambia tuna maji ya kunywa hapa, tuna gahawa, kwa hiyo na magazeti yako pale.
Yeah.
Kwa hiyo ni sisi tu. Lakini kama unataka kutoa cash pia pale kuna wakala analipa hapo.
Aha.
Okay.
Okay.
Yeah, umelipa ada ya shule kule?
Umenichonganisha sasa na wadeni wangu. Maana nilikuwa nawaambia wakala kidogo subiri nimtafute.
Okay, wakala sasa tunaye hapo. Okay, karibuni sana.
Thank you so much.
Mnajisikiaje kuwa kwenye Zogo Mchongo leo?
Mimi I'm so excited kwa sababu nadhani Zogo Mchongo ni moja kati ya platforms ambazo mimi binafsi hata kabla ya kualikwa napenda kuzifuatilia.
Okay. Perfect.
Ni sehemu ambayo tunajifunza mambo mengi ambayo ni productive. Yeah, lakini Adam and Queen Masanja, I think you guys are the best.
Oh, really?
Oh, thank you.
By the way, I'm a big fan of Queen Masanja.
Oh.
See, nilikwambia.
I'm a fan. She's yani free spirit. Afu haoni noma wala nini kinapokuja swala la michongo.
Haoni noma. Okay.
Yes, tunamuona kule kwenye madigital.
Wow.
Safi sana. Hiyo imetosha.
Yeah, she's doing so well.
Neema.
Asante sana Siza.
Yeah.
Mimi nashukuru kwa hapa. Mimi topic ya leo hiyo kuchemka ndio imenivutia zaidi.
Wewe.
Oh, wow.
Yaani niko hapa tuone tunachemkaje wote na tunaelimisha vipi vijana kujua nini kinachoendelea.
Sawa sawa.
Yeah.
The good thing jua sio kali sana, kwa hiyo tutachemka vizuri. Anyway, so nianze na wewe Caesar. Wewe ni kijana ambaye unaishi vitu ambavyo tunakuja kuvizungumza hapa siku ya leo.
Yeah.
Hebu tuambie kwako, ukisikia michongo, ukisikia ujana maji ya moto, yani what comes to mind quickly?
Michongo nadhani kitu kwangu nafikiria ni kitu ambacho ni Ukizungumza unaweza ukatumia hata mwezi mzima huwezi kumaliza, lakini baadhi ya vitu ambavyo nadhani ni vya msingi ukiniuliza kuhusu michongo, nitakwambia kwamba popote ulipo kuna michongo. I think mi nimepata nafasi ya kuongea na wadogo zangu mara kadhaa ambao wengine labda wako chuo, let's say, utaona kuna swali maarufu analipenda, akwambia bwana, kozi gani inalipa? Unajua zile.
Okay.
Mi huwa naamini kwamba ni moja kati ya maswali ambayo sio maswali ambayo yana nani sana, kwa sababu sehemu yoyote ulipo unaweza kutengeneza mchongo.
Sawa sawa.
Kwa bahati mbaya sisi mara nyingi wakati uko umesimama pale ulipo unahisi hakuna mchongo, unahisi mchongo uko sehemu nyingine na hujauona.
Uko sehemu nyingine.
It's not true.
Kabisa.
Ni namna ambavyo pale pale ulipo unaweza kujiposition na ukageuza kile kitu ambacho unakifanya kuwa mchongo.
Sawa sawa.
Lakini kuongezea hapo hapo, wanasema siku hizi tafuta kitu unachokipenda kifanye mchongo. Wengi wetu tunahisi kwamba nikiingia kwenye biashara fulani kwa sababu fulani ameweza nitatoboa, lakini hukipendi hutakifanya muda
Oh.
Yeah.
mrefu.
Sio kitu chako yani.
Hutakaa huo muda wote unakipambania mpaka kisimame.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sasa basi ili kuanza mada yetu, kuna kile kichokoza mada tunacho. So twende tukakiangalie.
Yeah.
Tukirudi tutaanza kudiscuss upya.
Kibe, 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 vipi mzee wangu? Yaani wewe hivi hivi dakika zote yani kila day au sio?
Ah, mwanangu hii ngoma si iko. Mbona iko fresh tu. Oya, hebu nipe tafu basi hapo.
Rudisha chuma hapo sasa. Yaani wewe kama kawaida yako yani.
Ah, hebu nipe, acha kunisema basi. Kama unanisaidia nisaidie, sio unaninanga mwanangu.
Taratibu sasa angalia.
Oya, nani yuko nyuma hapo? Acha kuzingua.
Yaani wewe mwanangu maisha yako alawama vile.
Wewe unacheka nini? Mwanangu mwambie aache unafiki huyo. Oya, hapa imetosha mwanangu.
Ah, mzee Kibe, kijana pekee anayemiliki ndevu kauzu na bajaji classic.
Mzee wa vintage bajaji mwenyewe.
Wewe vipi mzee wangu, mbona umepoa? Kama hujua jana mzee.
Au shemeji kachukuliwa na yenye namba hii nini?
Oya wanangu, mtu serious kidogo. Mimi kuna kitu sielewi wanangu. Mimi naona kama malengo yangu hayatimii.
Unamaanisha nini?
Bongo. Juzi ile kampuni ya posta imenilipa 700,000. Leo hapa asubuhi nimeamka na 30,000. Ah, sasa hivi niulize hata kama nina senti 5. Sina. Mimi sijui hela zangu zinaota mbawa na mimi hata sielewi yani.
Sasa mzee, kwani kazi ya pesa ni nini kama sio matumizi?
Tumia hela ikuzoee babu, acha miyeusho wewe. Hii.
Vunja mifupa kama meno ipo. Wala sasa hivi utajua kutuambia oh tujenge sijui nini kwa umri huu. Acha mambo ya kizamani bwana.
Sasa kama wanangu mawazo yenyewe ndo haya. Tutatoboa kwenye maisha kweli?
Oya.
Anazingua.
Oya. Kichwa changu hicho. Usilete mtu ubwege hapa.
Ah, wewe acha kuzingua. Mimi mkubwa wa ndizi leo umesema kwako.
Haya tutaona, tutaona.
Ah, acha hizo bwana, huyo wa kwangu. Sister, sister bajaji ile pale.
Dada, bajaji hapa.
Sister, bajaji ile pale.
Mang'anyu hii.
Achana naye huyo dadangu.
Chuma plate namba ile.
Ile pale ile huku chuma.
Acha la bajaji mbovu zile, bajaji mbovu. Chuma hii hapa, tulia babu.
Sister. Kwa kisa hiyo mpya au sio? Unafuata mpya?
Tulia, tulia.
Kwanza naomba nitoe disclaimer jamani, mliokuwepo hapa studio. Mliyemuona pale sio mimi. Tuko sawa?
Huyu ni Bwana Adam, yule ni Kiberenge.
Sawa kabisa.
Ila umefanana kweli na Kiberenge.
Limeisha hilo.
Duniani wawili wawili sisi.
Ninalo swali kwa Neema pamoja na CZA. Tulichokiona pale ndio taswira kabisa ya jamii yetu kwenye upande wa vijana.
Naweza kusema ndio na hapana.
Okay.
Ndio kwa sababu ujana mambo ni mengi. Tuchukue tu kijana wa kawaida ambaye labda amemaliza chuo, akapata kazi. Yeye amepata kazi, anataka kujipongeza, anashangaa mwenzake kashanunua gari.
What?
Amekata kaa kidogo, ameongezewa mshahara, anasema subiri hapa labda nivute gari, mwenzake kashajenga. Amekaa tena kidogo, mwenzake ana mke na familia. Kwa hiyo anaanza kuchanganyikiwa. Ukirudi nyumbani kuna kitu anasema mafanikio ya kuonekana. Na yeye mwenyewe anayataka. Awe na gari nzuri, nyumba nzuri, mjini avimbe.
Ndio.
Na hapo hapo bado anaelewa kwamba kuna kuzeeka. Sasa anafanyaje? Kwa hiyo anatokota haswa.
Pressure mwanzo mwisho. Anyway, CZA. Sasa okay, anyways, nimemsikiza Neema alichosema, lakini sasa mnatuambia tuwekeze kidogo tulichokuwa nacho, wakati kiuhalisia kijana kipato anachokipata hakimtoshi hata yeye kula siku moja. How does that sound?
Ni kweli. Na ni struggle ya msingi. By the way, huwa nafikiria kwamba hata ili neno kuwekeza naona kama ni kubwa sana. Wanatamani tungekuwa na alternative word, yani neno mbadala kwa watu ambao tunakuwa labda kwa mtu ambaye kama hivi kijana bado una kipato cha kawaida.
Ndio.
Lakini kwa mimi mtazamo wangu kwa lugha nyepesi, nadhani mnajaribu kusema kwamba kile kitu ambacho unakipata, tengeneza mazingira kile kiwe chanzo cha kukufanya kesho pia upate. Ile fedha ambayo wanaipata, nasema siku zote itazame kama punje za mahindi.
Okay.
Unaweza leo umepata kwa mfano tuseme una punje 10 za mahindi au una punje 100 za mahindi, 10 labda kidogo.
Okay.
Zile punje una option ya kuzipika upate msosi wa mchana wa siku hiyo, mlo mmoja.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Lakini pia una option ya kusema sasa najinyima, nitakula punje kidogo, najua sitoshiba sana, sio portion yangu,
Mm. Mm.
Mm.
lakini ili at least punje 50 nipike nile punje 50 nizihifadhi ili sasa nikapande zinitengenezee gunia moja la mahindi baada labda ya miezi miwili au mitatu.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mhm.
So the point ni kwamba kile ambacho nakipata, kwa mfano tulikuwa tunamwona Kiberenge amepata 700,000.
Mm. Mm.
Inawezekana angesema kwamba bwana, labda mimi nataka kidogo kujiiba kula bata, basi Kiberenge tunakuruhusu kwenye 700,000, jiibe, chukua laki basi au 200,000 basi, tumekuruhusu sana.
Mm. Sawa. Mm. Mm.
Alafu hiyo 500 tafuta sehemu ichomeke.
Mm.
Ndio.
Mm.
Alafu hiyo 500,000 inawezekana ikawa inakupa labda 10,000, 5,000,
Mm.
Yeah.
kwa hiyo kidogo kidogo. So kitu cha kwanza cha msingi huwa ni hicho.
Mm.
Lakini cha pili ni ile kitu ambacho mimi nakitazama kama hiyo waiting period.
Mm.
Uwezo wa kusubiri.
Ndio.
Kwamba kuna kitu ambacho naweza nikakipata leo, lakini inabidi nikisubirishe nikipate kesho ili niweze kufanya maamuzi sahihi ya fedha yangu.
Mm. Mm.
Hicho ni kitu ambacho ni kigumu sana.
Sawa sawa. Mm.
Kwa sababu pia kinahusisha unyonge. Huo ndio ukweli. Yaani kinahusisha unyonge kwa sababu wakati ambapo wewe unasubiri, washikaji labda wanakula bata,
Ah. Mm. Mm. Ndio.
Ndio.
washikaji wana na mambo mengi ya ujana ambayo yanazunguka pale.
Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo uwezo wa kukubali kwamba naomba niwe mnyonge kipindi hicho,
Mm.
Ndio.
ila nitakuwa shujaa kesho kutwa,
Baadaye eh.
Yeah.
aise ni mtihani.
Ah, we.
Na hapo hapo nimepata point moja ya msingi sana. Leo ukipata fursa Neema ya kumwelezea kijana kwamba ana umuhimu wa kuwa na mentor, utamshauri nini?
Nadhani kuwa na mentor ni key, ni kweli, ni muhimu kabisa.
Okay.
Ila shida yangu ni jinsi ya wewe unavyotafuta mentor.
Mm.
Na hii ni kitu ambacho hata kwenye social media zangu ni swali ambalo linakuja sana. Naomba uwe mentor wangu.
Mm.
Lakini hatufanyi hivyo. Wewe mtu wa thamani utafuta mtu mwenye thamani.
Mm.
Una thamani gani? Au hata kama wewe mwenyewe unajiona, na kama unajiona una thamani, sasa sijui mtu kukumenta na kumenta kwa sababu gani. Kwa hiyo wewe una thamani gani? Huyu mtu ambaye unataka awe mentor wako, unaweza kuconnect naye vipi?
Mm.
Kuna mtu, one of my mentors, nilikuwa tuna share YouTube links zake na watumia watu, naambia hebu msikizeni huyu sijui nini. Kumbe katika kutuma mpaka siku vikamrudia.
Mm.
Kaambia kuna huyu mdada, yani anapenda sana content yako sijui nini.
Mm.
Nani 2023 akafanya mentorship program.
Mm.
Mimi akanialika bure kabisa.
Mm.
Kwa hiyo yule unayemtaka wewe una thamani gani? Ile thamani huyu mtu anaweza kuiona vipi?
Mm.
Yaani ukishamuita mtu mentor, ni mtu wa thamani, hana muda.
Mm.
Kwa hiyo hawezi kukaa tu kwa sababu umesema niwe mentor.
Mm.
Hapana. Lakini kuwa na mentor ni muhimu kwa sababu ndo anakuonyesha pa kutembea.
Ah. So kwa kifupi Neema ulichokisema, yani kwa lugha ya Kiswahili kabisa kwamba lazima wengine wawe mbuzi wa kafara. Ili wengine yes, umesema lazima wengine crawl, wengine waweze kufly. Kwa hiyo kuna lazima wawe wengine mbuzi wa kafara.
Au ya kafara kivile katika kujitafuta wanajipata, afu wanatuonyesha ili na wewe.
Ila Kiberenge.
Sawa, sasa Queen, kabla tuenda kwenye break fupi, nina swali la mwisho. So anaweza kajibu either or au both.
Sawa. Sawa, sawa.
Anaweza kajibu Neema au si.
Sawa, sawa. Naona maswali mengi yameshajibika.
Yes. So hivi ni kweli eti kwamba kodi zimefichwa au michongo ipo? Hebu tuambieni jamani, nyie wenzetu mko kwenye michongo, mnaweza mkawa mnajua.
Nani kaificha kwanza tu? Tuanzie.
Mimi mwenyewe sijui, kwa hiyo ndo labda niulize.
Hapana. Nadhani shida ya kwanza kabisa ya kwetu sisi vijana ambayo inatukumba ni ile mindset ya kwamba hapa hakuna mchongo na utafuta mchongo sehemu nyingine.
Mm. Mm. Yeah.
Yeah.
I think namna bora ya kufikiri ni kwamba hiki ninachokifanya nawezaje kukifanya bora ama cha tofauti ili kinipe matokeo.
Mm. Yes. Mm. Perfect.
Na ndio maana nilitoa ule mfano, nilisema wakati kuna mtu anafunga kibanda chake cha chips kwamba chips hailipi, kuna mtu mtaa wa pili anafungua branch mpya ya kibanda kipya cha chips kwa sababu biashara yake inafanya vizuri.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Okay.
Kwa hiyo ukiangalia kwa undani, sio aina ya biashara unayofanya tu, ila how unaifanyaje.
Mm. Sawa sawa.
Mimi nilivyoingia hapa nimedeclare kabisa, nisema I'm a big fan of Queen Masanja.
Okay.
Na one of them, kwa nini? Kwa sababu Queen hata akipewa ubalozi, yani kuna siku kapanda juu ya Kilikuu, and trust me you, katika mazingira ya kawaida, yani anakwenda extra mile.
Mm. Mm. Extra mile, yes.
Thank you.
Sasa kwa kuna mtu mwingine leo ana followers kwenye Instagram, lakini ukimpa ubalozi, yeye kazi yake akimaliza kuposti artwork, nimesha posti, nasubiri hela yangu.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Lakini kuna Queen Masanja ambaye anakwenda extra mile. Sasa kesho unatafuta balozi, wewe ni benki ya CRDB, utampa kazi nani?
Sawa sawa. Mm. Mm.
Anayepanda juu ya meza.
Yes.
Lakini kuongezea hapo, watu waliotangulia wenye mafanikio husema kwenye matatizo ukiweza kuweka solution ndo mchongo.
Sawa sawa.
Wengi wetu sasa tunahisi tunataka tuwe yani kwenye solution zile ambazo tayari zipo ndo tupige mchongo. Hapana, angalia kuna shida gani imekuzunguka. Eka solution, piga mchongo.
Sawa sawa. Queen, in case bado kama ulikuwa unajiuliza kama wewe ni kijana au sio, jibu lako umelipata.
Yes.
Kama una uwezo wa kupanda juu ya meza, wewe ni kijana. Okay, asante CZA pamoja na Neema. Sasa tuende kwenye mapumziko mafupi, na tukirudi sasa tutakuwa tuna mgeni wetu kutoka CRDB ambaye yeye atakuja kutupa solutions to hii conversation yetu. Usitoke kwenye screen yako.